Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Angela Kairuki amesema kuwa zoezi la uhakiki wa vyeti kwa watumishi wa umma litakuwa endelevu, huku akiwasisitizia watendaji kuhakikisha kila mwajiri mpya wa serikali anahakikiwa vyeti vyake kwa ufasaha.
Akizungumza katika ziara ya kutembelea watumishi wa umma wa wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam, Waziri Kairuki amesema kuwa zoezi hilo linalofanywa na serikali halipo kwa ajili ya kumwonea mtu yoyote, bali linasaidia kujua mahali penye upungufu wa watumishi ili kuisaidia serikali kuweza kupiga hatua katika masuala ya kiutendaji pamoja na kuhakikisha inatoa huduma bora kwa watumishi wa umma. Akizungumzia suala la ajira mpya, Waziri Kairuki amesema kuwa serikali imetangaza jumla ya ajira 10,565 ili kuziba nafasi zilizoachwa na watumishi waliogundulika kugushi vyeti, ambapo ndani ya hizo ajira zipo ajira 381 za walimu wa sayansi na hisabati kwa shule za sekondari hapa nchini. Ameipongeza wilaya mpya ya Kigamboni kwa kufikisha 50% ya zoezi la uhakiki wa vyeti kwa watumishi wa umma na kuwataka watumishi wote wa serikali kuwa waadilifu katika utendaji wao wa kazi.
Kwa idadi, ingawa hujaguswa na idadi kubwa ya wenye vyeti feki na utata sana, lakini nipende tu kusema kwamba tayari Mheshimiwa Rais alishatoa kibali cha kuajiri watumishi wapya 15,000 kwa ajili ya kuziba pengo la watumishi waliokutwa na vyeti vya kugushi na wale wengine ambao walikutwa na vyeti vya utata na baadaye ikathibitishwa kwamba si sahihi. Nipende tu kusema kwamba kufuatia agizo hilo, ofisi yangu imeanza kutoa vibali hivyo vya ajira 10,184 au 10,184.
Kigamboni imetokea kwenye manispaa mama ya Temeke. Hali waliokuwa wanaishi Temeke na hali walioikuta Kigamboni, kwa mtu ambaye anafanya kazi kuangalia maslahi yake alikuwa anakimbia, lakini hawa tunaendelea kuwa nao. Ninaomba kama pana promotion zozote tuangalie.
Pia kwenye zoezi la kitaifa la uhakiki wa vyeti kama ilivyoonyesha, kama nitakavyotaja hapa chini, watumishi kutokana na ikama yetu walikuwa 1549. Watumishi waliohakiwa kama kidato kwa vigezo vya kidato cha 4 na cha 6 walikuwa 1446. Watumishi wasiohakiwa 23. Watumishi waliohakikiwa kama darasa la 7 walikuwa ni 80. Watumishi waliogushi ni 40. Watumishi waliokuwa na vyeti vyenye utata ni 4 na vyeti incomplete, vyeti pungufu incomplete, kwamba taarifa zao zote za hazikukamilika walikuwa ni 20.
Kisa Mwipiana, Channel 10, Dar es Salaam.